Ni siku ya Ijumaa ambapo mtazamaji wangu mpendwa, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba uliweza na kuamka ukiwa salama na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ninaamini kwamba hata kama usiku ulikuwa namna gani, hata kama hiyo jana mambo iliweza na kwenda mrama, uliweza na kupatana na jambo ambalo haukulikusudia kamwe, Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo atakutendea. Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo ataweza na kufika kwako, maana yeye ni baba yetu na ni Mungu wetu. Hakika usiku unaweza kuwa ni wa uchungu, lakini furaha ikaweza na kubisha kwako asubuhi. Basi hiyo asubuhi ya furaha kubisha kwako ndiyo maombi yangu asubuhi ya leo. Hivyo basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu, Kyondu iko maeneo ya Iveti Pastorate, akaweza na kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu na kutuinua kiroho na kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia hilo neno asubuhi ya leo, ambapo ninaamini kwamba asubuhi yako haitakuwa ni la kawaida tu, bali litakuwa ni la baraka. Karibu tubarikiwe pamoja.
Basi ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuamsha ukiwa mzima, amekutia nguvu, amekubariki na amekutendea mengi. Unalo jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninakukaribisha tunapoanza siku ya leo, tukaandamane naye Mungu, tukaandamane na baraka zake Mwenyezi Mungu. Basi na tuombe. Baba uliye juu zaidi, tunakutukuza, tunakuinua, tunainua jina lako, tunasema asante. Wewe uliye Mungu mwaminifu, Mungu wa ajabu, tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu. Sante kwa ajili ya kutuinua na kutubariki. Sante kwa ajili ya kutufanikisha kuona siku ya leo. Baba wetu na Mungu wetu, pokea sifa kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Baba, twanyenyekea kwako ili ukatuinue, ukatubariki siku ya leo. Tunapoanza siku hii, Mfalme, tembea nasi na utuangazie ili Mungu tukaweze kufanikiwa maishani mwetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba. Wazo letu ya siku ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni huo wa 10, tutasoma mstari wa 7 hadi wa 9, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Neno la Mungu asubuhi ya leo linazungumzia sana juu ya mlango ambaye ni Yesu. Yesu akasema ya kwamba yeye ndiye mchungaji na yeye ndiye mlango, na hakuna mtu ambaye ataweza kufika kwa Baba ila kwa kupitia kwake Yesu mwenyewe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ukitaka mafanikio maishani mwako, pitia kwa Yesu. Hakuna njia ya mkato katika maisha haya. Kama unamtumaini Yesu, kama unamtegemea Yesu, pitia kwa Yesu, utaweza kupokea baraka zake Mungu, utaweza kupokea wokovu wa Mungu. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye mlango. Asubuhi ya leo usitafute kupitia njia za kando, njia za kando ili ufanikiwe maishani mwako. Pitia kwa Yesu, kwa maana Yesu alisema ya kwamba ndiye njia, Yesu ndiye mlango, mlango ambao utakuelekeza kwa Mungu. Yesu ndiye mlango wa baraka zetu. Yesu ndiye mlango wa mafanikio yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo usipitie kwa njia ingine, achilia njia zako kwa Yesu, Achilia mawazo yako kwa Yesu na utaweza kufanikiwa maishani mwako. Ukitaka kufaulu, ndugu mpendwa, pitia kwa Yesu, kwa maana ndiye njia. Wengi wamechanganyikiwa maishani kwa sababu ya kupita njia za mkato. Wengi wamechanganyikiwa maishani kwa sababu ya kupitia kwa njia ambazo hawataweza kufaulu. Njia ni Yesu pekee. Ukimtazama Yesu, ukiweka matumaini yako kwa Yesu, utaweza kufaulu, utaweza kufanikiwa, utaweza kupata kazi. Wale ambao wanahitaji kupata kazi, wale ambao wanahitaji kupata amani maishani mwao, wapitie kwa Yesu. Bwana asifiwe. Yesu amesema ya kwamba yeye ndiye njia ya kweli na yeye ndiye mlango. Elewa ya kwamba ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufaulu, Yesu ndiye mafanikio ya maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ukitaka Yesu akuwezeshe, akuinue, akubariki, pitia kwake. Weka njia zako kwa Yesu, weka kazi yako kwa Yesu, weka familia yako kwa Yesu, kwa maana ndiye mlango na ndiye mlango wa pekee. Asubuhi ya leo usitafute kupitia kwa milango ingine ili uweze kufaulu maishani mwako. Ndugu mpendwa, pitia kwa Yesu na ataweza kukuinua, utaweza kufika mbali, utaweza kuona mafanikio maishani mwako kama utapitia kwa Yesu ambaye ndiye mlango na mlango pekee. Siku ya leo tembea na Yesu, tafuta Yesu, mtumaini Yesu, atakufungulia milango ya baraka, milango ya ushindi. Na ni katika jina ya Yesu tuweze kuamini na tuweze kulipokea ushindi wake Yesu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twasema asante kwa ajili ya neno lako. Wewe Yesu ulisema ya kwamba wewe ndiye mlango na wewe ndiyo mlango wa mafanikio yetu. Asubuhi ya leo na siku ya leo tunakuomba ili ukapate kutuongoza, ili tusipitie milango ambayo itaweza kutuelekeza mahali ambapo hakuna mafanikio yetu, mahali ambapo hakuna baraka zetu. Wewe Yesu tegemeo letu, wewe Yesu kimbilio letu, tunakuhitaji ili ukapate kufungua milango ya baraka maishani mwetu, ukaweze kufungua milango ya mafanikio maishani yetu. Baba wetu na Mungu wetu, tuongoze siku ya leo. Ongoza mpendwa siku ya leo, ongoza mpendwa ambaye amekosa matumaini, ili akaweze kuona mafanikio siku ya leo, akaweze kuona ushindi wako na baraka zako. Wewe mlango wa pekee wa kupokea baraka, tuongoze na utuinue. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Siku ya leo tukapitie mlango wa Yesu ambaye ndiye mlango pekee wa kufanikiwa.
Yesu ndiye mlango. Mtu yeyote yule ambaye ataweza na kuingia katika huo mlango ambapo ni Yesu mwenyewe, utaweza na kukaa pale na utaweza na kuokoka. Ukiokoka, ukiendelea na kukaa pale, hautaweza na kukosa malisho. Utalishwa kama ni asubuhi, kama ni masaa yote yale, mchana, usiku, kila wakati. Malisho, chakula, kinywaji utakipata pale. Utakuwa ni mtu ambaye anakula balanced diet. Maana aliweza na kuingia katika ule mlango ambao unafaa. Ule mlango ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe akakuokoa. Yesu mwenyewe akaendelea na kukulisha vema. Yesu mwenyewe akaendelea na kukulinda. Yesu mwenyewe akakuweka vema kama mtoto wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Si uingie katika huo mlango, na kama uliweza na kuingia usitoke. Dumu pale, uendelee na kukula vema, uendelee na kupata malisho ambayo yanafaa mwili wako, yanakufaa kila wakati.
Tundumu pale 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 mahali ambapo tuliweza na kuingia, na tuendelee na kuombea wengine ambao hawakuweza kuingia katika ule mlango ama kuingililia ule mlango, ili wakaweza na kupokea neno na wakaweza na kuingia katika ule mlango na wakaweza na kuokoka na wapate malisho mema kama sisi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Bwana Yesu atembee pamoja nawe, neema yake Mungu mwenyewe ikakutoshe. Kwa ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na tupatane hapo jioni saa 3:30 ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.